Namshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kunipa uhai mpaka leo hii, na aliyenipa kipaji cha kuigiza. Vile vile nashukuru ametoa karama au vipaji kwa vijana wengine wengi, yani kizazi kipya. Ila nina ombi moja tu kwa vijana wa siku hizi. Zamani kwanza, wasanii wote wachekeshaji kwa mfano wa duniani kote, wale wakongwe ambao bado kazi zao bado zipo, lakini wenyewe hawapo, kazi zao zina uhai mpaka leo, zinaburudisha, utafikiri wamefanya juzi au jana. Ni vizuri sana tuwaige hao. Kwa nini walifanya nini, walifanyaje mpaka kawa pale? Au ni wako wazungu weusi wenzetu wa Afrika, lakini kuna Watanzania wenzetu waliotangulia nao mbele za haki, wakongwe walikuwepo, wakina Mzee Jongo, wakina Mzee Pwagu, wakina Mzee Kipara, wakina Majuto, walikuwepo wakina Mzee Simoro, wakina Matata, wengi sana ambao wengine siwezi kuwamaliza wote. Walikuwa makini na message zinazotakiwa ziende kwa waangaliaji, kwa waburudikaji, kwa sababu sanaa yetu ina burudani, ina ujumbe, yani elimu, vile vile ni ajira, inaleta chochote ili maisha yaende. Pamoja na hayo ni kwamba hiyo ni kazi, kazi kama kazi zingine. Ndio maana hata serikali imetuwekea Wizara ya Utamaduni na Michezo, yaani kwa kujua hii ni kazi kama kazi zingine, iheshimiwe. Shida ni kwamba kizazi hiki kinasahau kitu hiki kimoja. Wakati unaanza kazi na kuitafuta kazi ya sanaa, ulikuwa unaomba Mungu sana kwamba na mimi nitoke niwe mtu nayejulikana na napata chochote kupitia sanaa. Lakini imenisikitisha sana, imefika sehemu baadhi ya wasanii wamesahau sasa hata walikotoka, mpaka wamemsahau Mungu mwenyewe. Yaani imekuwa hiyo hela anayoipata tena ndio amekuwa Mungu. Mungu mwenyewe anaanza tena kumtamkia maneno ya ajabu. Yaani inaumiza, inaumiza, sijawahi kuumia toka nimezaliwa. Yaani ndio naumia sasa. Kwa nawasihi, naombeni tuwe makini, tumkumbuke aliyetupa hiyo karama. Tusifike sehemu tukaona yeye ni mwenzetu, ila pesa sasa ndio Mungu. Mbaya sana, yani mbaya sana. Kingine naomba katika kazi zetu tuwe na elimu, tusifanye mambo yoyote, hata mambo mengine unasema ya kuchekesha, lakini yanahusu chumbani kwa mke na mume, yanahusu mambo ambayo hayafai mbele ya jamii. Mtu hawezi kuangalia kazi hiyo mbele ya watoto au mbele ya familia, mbele ya mkwe na nani na nani. Burudani sio mpaka uende huko, inatakiwa tujitofautishe. Chizi akifanya ijulikane yule ni kwa sababu chizi, maana anachekesha, lakini bado unasema la, maskini ni tatizo la kiafya. Lakini mwenzangu mimi na wewe ambao afya nini akili zetu zina TBS, kwani tunakosa burudani nyingine ya kuiburudisha jamii tukatoa elimu mpaka tuanze kuigiza mambo ambayo ya kuonyesha si yani vitu visivyofaa kabisa kabisa kabisa. Mimi sidhani kama ni fair kwa kweli. Twende vizuri, tutii maadili, tufuate utaratibu ambao serikali inatushauri. Yaani maadili, neno maadili lifunike kwenye kazi yetu kama wenzetu, kama ofisi zingine. Unaona? Mimi sina lingine, yani tunakumbushana tuwe wabunifu, lakini tusijisahau. Sio kila kitu unachokibuni ni sawa. Jaribu kushirikisha na wengine kwa hiki ni sawa au la, ili tuwaenzi wasanii wetu wa zamani, tuenzi serikali yetu inachotushauri, tumuogope na Mungu.